Alinipa baba na mama Rashidi Idi Isa Malinita.
Kwa nini umeamua kupiga hivi? Astika stika.
Yani ninavyoipenda Ndanda lazima nipige masitika wajue. Kwa kwanza niko peke yangu. Nimekuja kama lo. Yani mimi ni shabiki lo ngomu na nipanda lori kutoka Mnazi Mmoja mpaka hapa la Korosho. Kuja kusupport timu yangu na nimefungwa kwa magoli niliyofungwa kwa Simba nashukuru.
Ndanda.
Mawili. Alhamdulillah kidogo bila ningezimia kemu.
Wewe kabla ya matokeo, baada hata kufungwa zile mbili, ulionaje unaje kwanza ile kwanza una Simba unaingia uwanjani, ulikuwa unaitazama vipi kile kikosi cha Simba kile?
Yani pressure nilokaa nayo mpaka sasa moyo unadunda hujapoa. Sema ni ndio maana nakwambia ni shabiki mwenye roho ngumu.
Sawa sawa. Jumamosi hii hapa Simba na Yanga, utabiri wako unaangusha sehemu gani hapa?
Sema kweli.
Mfano wapate kwangu. Isije wakaja ndani wakaja kuzimia zimia. Mimi niko peke yangu na sijazimia. Kuna tabia za kufa kufa watu ndani, wasizimie somo. Mkaze moyo. Mkaze moyo.
Yeah.
Kama mimi hapo unaoniona.
Sana mzee wa Mtwara.
Okay. Nachotaka nifahamu tu kitu cha mwisho kabisa kuhusiana na hivi ulivyovivaa hivi siku hii ya leo. Je, ndio yale mambo ya kudamshi damshi mapema kabisa kutengeneza anga likae sawa?
Haya madogo kulikuwa na njiwa ndani huko.
Kamleta huyu, kamleta njiwa yeye.
Wewe ulikuja na ule njiwa.
Kaja naye.
Kulikuwa na njiwa. Kwa hiyo haya madogo madogo.
Njiwa kaja naye. Njiwa kaja naye, njiwa Ndanda yule. Kaja naye Ndanda.
Kadunda.
Njiwa kaja naye Ndanda.
Njiwa naye kadunda na mimi njengenje zote hizi kwao.
Kwa kusema Simba ilogeki.
Simba sio mchezo. Ha?
Simba ilogeki.
Ai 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 logeki.
Sawa sawa. Shukrani sana. Unaitwa nani?
Rashid Idi, jina la ushangiliaji ni Livelu.
Bwana na Ndanda nyuma huko.
Ivelo.
Maana Livelu unaitaka ujue?
Na chata
Yaani Livelu mtu fulani.
Aeleweki eleweki. Na Ndanda chata, chukua chata, chukua chata hiyo Ndanda.
Livelu wa Ndanda.
Ndanda FC, Ndanda Kuchele. Nyama.
Haya bwana mtazamaji, Ndanda hiyo, Ndanda FC. Ndanda hapo na bwana Macho. Macho, mambo vipi mzee?
Mambo safi kabisa.
Kama kawa.
Yeah.
Tunaitazama vipi game ya Jumamosi kwanza, ukiachana na ushindi huu wa leo, ushindi ambao ulikuwa unaonekana mubashara kabisa.
Mimi niseme kitu kimoja tu cha kwanza kabisa, kwanza kuwasihi na wanachama wa klabu ya Simba na wapenzi wa Simba Sports Club waje kwa wingi kuja kuisupport timu yetu ya Simba Sports Club pindi inapokuwa inacheza na Yanga Afrika. Mimi niseme kitu kimoja kwamba Yanga kufungwa na Simba ni kitu cha kawaida, kwa sababu sisi timu yetu ya Simba Sports Club tumewazidi Yanga kila idara. Sisi tumewazidi kuanzia mazingatio ya wachezaji mmoja mmoja, tumewazidi Yanga kimaendeleo, tumewazidi Yanga kiuwezo wa kifedha. Kwa hiyo sioni sababu kwamba Yanga Afrika kuto kufungwa na timu yetu ya Simba Sports Club. Mimi naamini kabisa Yanga kucheza na Simba, nafikiri wao hawa wanalitambua hili.
Hawezi.
Mimi naamini kabisa marefari, na naomba marefari wawe makini, wachezeshe fair play, wachezeshe sheria 17. Mimi naamini kama watasimamia hili, Yanga atafungwa mapema na wanachama wao na wapenzi, naamini kabisa watatoka uwanja Taifa mapema.
Wanafungwa kama ngapi labda?
Kwa mfumo ambao kwamba aliokuja nao mwalimu huyu, mwalimu mfumo wake unaandia idadi ya goli 3, 4 mpaka 6 kama tulivyoona. Lakini kwa jinsi ninavyoona Yanga wanavyocheza, mimi naona kabisa kuna msiba siku ya Jumamosi. Wanaweza wakachukua goli 8 kwa sababu Yanga ni dhaifu, Yanga wamesajili wachezaji dhaifu, Yanga wamesajili wachezaji hawana uwezo. Sisi tumemsajili mchezaji, sisi ndani ya timu yetu ya Simba hakuna hata mchezaji ambaye kwamba aliosajiliwa na kilo 120. Watani zetu wa jadi tumeona amemsajili mchezaji ana kilo 120 na kazi yao kila kukicha kumpunguza kilo 10. Kwa hiyo naamini kabisa Yanga kufungwa na Simba kitu cha kawaida kwa sababu kila idara sisi tumewazidi.
Yaani kama hivyo.
Unadhani kwamba mpaka sasa hivi amepungua kilo ngapi labda?
Mimi nilivyomwangalia mpaka jana jinsi anavyokosa kosa magoli mpaka sasa hivi naona kabisa katika kilo 120 naona kama wamemtoa kilo 10.
Kapunguza 10 hivi.
Hizi 120 anazo.
Sawa sawa.
Sijui atapita kwa beki gani huyo Molinga.
Sasa wana wachezaji lakini wapya kama vile kuna Tariq Seif ambaye tumemwona jana akatumbikia kambani, lakini pia wana wachezaji wengine ambao pia nao bado hawajaingia katika kile kikosi mpaka siku ile ya watani wa jadi.
Na atatupa penalty.
Nilichomwangalia mimi naona ana kazi. Kwa sababu sijaona defense ya Tariq Seif kupita pale. Sijaiona kabisa. Mimi nasema kwamba wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club tujae uwanjani.
Tujae uwanjani.
Hii shughuli inakwisha mapema kwa hawa. Uwezo wao mdogo na shughuli sisi yetu na mechi yetu. Kwa hiyo watafungwa tu.
Yaani kwanza